Kuna pambano ambalo mtoto wako Amiri Matumla alikuwa anashiriki pale Ivory Coast.
Yeah.
Lakini main bout alikuwa ni Hasani Mwakinyo pamoja na Michel Soro kutoka pale Ufaransa.
Ndio. Ndio.
Bila shaka mara baada ya kuangalia pambano la mwanao Amiri Matumla, baadaye ukaja kuangalia pambano la Hasani Mwakinyo.
Yeah.
Bila shaka uliliona pia.
Lile kwa kweli mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu kwa hilo siwezi kulizungumzia, kuliona niliona, lakini kuzungumzia mimi siwezi. Tushakwazana mpaka leo alishasema mimi siwezi kuongea naye yule mpaka na kufa si mpaka naachana na ngumi. Hawezi kuongea na mimi.
Hasani Mwakinyo.
Kwa hiyo mimi naona wewe acha tu tuliache tu.
Okay, lakini pamoja na kuacha, hatuwezi kuacha kufahamu kwamba Rashidi Matumla ni bondia mwenye heshima kubwa sana Tanzania, na kichochote ambacho kinahusiana na boxing kinamhusu sana Matumla, kwa sababu mafanikio yote ya bondia yote ambaye anakuja sasa hivi bado anakutazama wewe kama icon wa boxing.
Sawa sawa.
Bila shaka wewe unamfahamu, pamoja na kwamba alisema kwamba hataki mlikwazana sehemu, lakini bila shaka nakumbuka kuna siku moja ulishawahi kumzungumzia vizuri sana Mwakinyo, ukasema ni bondia mzuri, anajua biashara na mabondia wengi wanatakiwa wajifunze kwa Mwakinyo.
Ndio. Ndio. Yeah.
Mwakinyo ni bondia wa aina gani? Licha ya kwamba nataka kumzungumzia, lakini kuna vijana wengi wanataka kujifunza, hata kijana wako Amiri Matumla anataka kujifunza pia kwa baadhi ya vitu kwa Mwakinyo.
Yeah.
Yaani vitu gani ambavyo kwa Mwakinyo nadhani ni vitu vizuri ambavyo anavifanya?
Yeye anachokifanya sana sana ni labda yani kuangalia kwamba kujipromote tasnia yake ili ataki kushindwa na pia anataka ashinde, labda aje apate mafao mazuri, lakini katika boxing kwa hiyo utakuwa unakosea kwa sababu kwanza una delay.
Kujipromote.
Kwa mfano umeona juzi alipokuwa kucheza kacheza tofauti na alipocheza ile Uingereza, tofauti.
Yeah, ile na Agington.
Tofauti. Sasa kwa sababu ukikaa sana kwa muda, unajua ukiwa na unakataa, unapanga, unataki, unataka hiki mpaka unachokitaka wewe, muda unakwenda na maisha yanazidi kusonga mbele.